Waliopata neema na nafasi ya kusoma kidogo, tulikuwa tunasoma vitu vinaitwa fasihi andishi na fasihi simulizi. Mnakumbuka? Tulikuwa tukiwa na hivi vitu viwili, cha fasihi andishi na fasihi simulizi. Yaani tukisimulia, tukipewa nafasi ya kusimulia tena, hatusimulii kama tulivyosimulia mwanzo. Si mnakumbuka?
Amen.
Lakini andishi ikishaandikwa inakuwa vile vile. Kwa hiyo hata kama jana ulikuwepo, kwa sababu sio fasihi andishi, ni fasihi simulizi sasa, sawa? Haitakuwa kama ilivyokuwa jana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haitakuwa kama ilivyokuwa jana. Nimekuwa jana nimeanza somo linasema mbingu mpya na nchi mpya. Sawa? Watu wa Mungu, kuna kitu ambacho tunajifunza hapa, tunasema tunaishi hapa duniani, lakini tukitoka hapa mbele yetu sisi kuna maeneo mawili ya kwenda. Leo wote tunaishi dunia moja, lakini baada ya hapa kuna sehemu mojawapo kati ya hizi tunapaswa kwenda tukitoka hapa. Si sawa?
Amen.
Hebu Kumbukumbu la Torati 30, Kumbukumbu la Torati 30 kuanzia mstari wa 18, 19 mpaka 20. Ili angalau nianzie hapo leo katika kulifundisha somo la mbingu mpya na nchi mpya.
Kumbukumbu la Torati 30,
Kuanzia mstari wa 18 mpaka 20.
Biblia inasema, na wahubiri hivi leo hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukayo Yordani uingie kuimiliki.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Na vishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti.
Kwamba hapa ndo tunaenda sasa polepole. Nazishuhudiza mbingu na nchi mbele yenu. Na nafanya mbingu pamoja na nchi viwe mashahidi. Sawa?
Amen.
Shahidi ni nani? Shahidi ni mtu aliyekuwepo wakati tukio linatendeka. Sawa?
Amen.
Tukikaa tunasema tunataka shahidi mahakamani. Tunataka shahidi wa kutupa hakikisho ya kwamba hiki kitu kweli kilifanyika, huyu ni kweli alipigwa. Tunataka mtu aliyekuwepo wakati tukio linatendeka. Kwa hiyo Mungu anasema ninazifanya mbingu pamoja na nchi kuwa mashahidi. Nchi ni ardhi ambayo tunakanyaga juu yake. Sawa?
Amen.
Alafu mbingu ni hizi hapa juu tu, ukiinua tu macho hapo juu. Sawa?
Amen.
Sasa kwa bahati nzuri ziko mbingu tatu. Sawa? Ziko mbingu tatu. Lakini kwa mbingu ya kwanza ukiinua macho hicho unachokiona ni mbingu ya kwanza. Sawa? Mwanzo, Biblia inatufundisha hivyo tu, kitabu tu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 7 na kuendelea. Anasema akatenga, akaweka anga ili ligawanye maji yaliyo juu na yaliyo chini, akaliita lile anga mbingu. Sawa?
Amen.
Kwa hiyo ukiinua tu macho pale juu unaona mbingu. Kwa hiyo hicho unachokiona pale, Biblia inasema ni shahidi. Chochote unachofanya hilo anga linashuhudia. Lakini unapofanya kitu uko juu ya ardhi hii ambayo tuko juu yake, Biblia pia inasema hiyo ni nini? Ni shahidi. Wanasema ninazishuhudiza, ninazifanya mbingu na ardhi kuwa mashahidi. Sawa?
Amen.
Kwamba chochote ninachofanya, chochote unachofanya, mbingu zinashuhudia na ardhi pia inashuhudia. Sawa? Kwa lugha rahisi, ataendelea kusoma mchungaji. Kwa lugha rahisi, hauwezi kuchukua shahidi aje atoe ushahidi asio na uwezo wa kuzungumza. Sawa, mtu wa Mungu. Kama hawezi kuzungumza, manake kuna ishara ataashiria kuonyesha. Sawa? Kuna mtu anaweza akaenda mahakamani kule, akifika akasema hawezi kuongea, amepigwa, lakini kesi inahusiana na upigaji, amepigwa.
Kwa yule mtu hata kama haongei, anaweza tu akatoa koti lake akaonyesha yale makovu. Sawa? Kwamba haya makovu huyu ndo alisababisha. Sasa hasemi huyo, yaani anafanya tu. Hakimu anasema njoo tusome kifungu cha sheria. Ana ushahidi, yale makovu ndiyo ushahidi. Sawa? Sasa shida iko hapa, hii ardhi inasema. Watu wa Mungu, ninyi mnasoma Biblia. Mwanzo sura ya 4, ardhi, Mungu anamwambia Kaini, anasema umelaaniwa wewe katika ardhi ambayo imefungua kinywa chake ikapokea damu isiyo na hatia. Kumbe ardhi ina kinywa. Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Alafu anasema nchi, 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 andika habari za huyu mtu. Yeremia 22:29. Andika habari za huyu mtu. Kwa hiyo nchi ina mkono. Sawa? Inaweza kutunza kumbukumbu. Ukisema kuandika maana yake ni kutunza kumbukumbu. Andika habari za huyu mtu. Kwa hii nchi usio unaikanyaga hivi kirahisi rahisi. Wewe unaikanyaga ukiwa unajua iko siku hii nchi itazungumza. Sawa? Amen.
Amen.
Nataka tuendelee sasa. Nazishuhudia mbingu na nchi kwamba leo
Kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti.
Haya, watu wa Mungu. Sasa hapa ndipo niliposimama. Amen.
Amen.
Mbele yangu hapa Mungu anasema kuna uzima alafu pana mauti. Sawa?
Amen.
Kwamba nimewekewa mbele yako uzima na mauti. Ehe.
Baraka na laana.
Baraka na laana.
Basi chagua uzima ili uwe hai.
Sawa, tunaweza tukaishia hapo. Basi chagua uzima ili uwe hai.
Hai.
Yaani angalia sasa, yaani tunapoishi duniani tuko kwenye safari, kuna mahali fulani tunaelekea, kuna sehemu tunaenda, lakini Biblia inajaribu kutufunulia kabla hatujaenda huko. Nasema huko mnakoenda kuna uzima, halafu kuna laana pia. Kuna uzima halafu kuna mauti. Sasa uzima unaendana na baraka, sawa? Mauti inaendana na laana. Kwa ukichagua tu mauti utalaaniwa tu, wala uhitaji kufanya maombi. Ni sawa tu Mungu?
Amen.
Ukichagua tu uzima utabarikiwa, hauhitaji kufanya maombi. Yaani uzima na baraka vinaenda pamoja. Laana na mauti vinaenda pamoja. Kwa nikichagua kimoja napata cha pili. Kwa Mungu anasema ninaweka mbingu kuwa mashahidi, nazishuhudia mbingu na nchi. Kwa lugha rahisi iko hivi, tunaishi katika hii dunia ya mwilini, lakini kuna dunia nyingine ya rohoni. Sawa?
Amen.
Ambayo dunia ya rohoni imegawanyika katika maeneo mawili. Dunia ya rohoni ya giza, dunia ya rohoni ya nuru. Sawa?
Amen.
Dunia ya rohoni ya giza, makao yake makuu yanaitwa jehanamu ya moto. Dunia ya rohoni ya nuru, makao yake makuu yanaitwa mbinguni. Kwa nikikaa hapa nasema mbingu mpya na nchi mpya, ninazungumzia hedikota ya dunia fulani, mara fulani, ambapo aidha mtu atachagua, akichagua uzima maana yake anaelekea huko, mwisho wake itakuwa ni mbinguni. Akichagua laana, mwisho wake itakuwa jehanamu ya moto. Si sawa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo na watu wa Mungu, Biblia inasema walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Walio hai wanajua kwamba watakufa. Kwa hiyo wewe ukijisaulisha kufa, nimewafundisha watu nikasema ukijisaulisha matatizo mengine yote, usijisaulishe kama iko siku utakufa. Hilo usisahau. Sawa? Jisaulishe shida, mateso, kudharauliwa, kukataliwa, ila usisahau ya kwamba iko siku nitakufa. Sababu Biblia inasema walio hai wanajua ya kwamba iko siku atakufa. Sawa?
Kwa hiyo na wewe usije ukawa unaishi wewe uko hai alafu ukaishi kama mtu asiye hai. Umewahi kujiibia hela? Umewahi? Unatembea kwa miguu kutoka hapa mpaka stendi kuu, unasema sina nauli, wakati umetoa nauli huku umeficha mfukoni. Imewahi kukutokea hiyo? Jaribisha leo wakati unarudi. Yaani ukifika huko utajicheka kwanza mwenyewe. Miguu inauma, umechoka, alafu hela unayo. So kuna watu wanajiibia, eh? Anaenda jehanamu ya moto alafu anajiambia naenda mbinguni mimi. Sio? Amechagua laana alafu anasema nimechagua baraka. Kwa nini? Kwa sababu matendo huwa yanazungumza. Na matendo yanazungumza zaidi ya maneno. Si unakumbuka? Yaani maneno, nampenda Yesu sana, siwezi kuishi bila Yesu. Matendo yanasema hamna, wewe ni muongo. Sawa? Kwa hiyo mbele yetu Biblia inasema kuna uzima, kuna laana pia. Sawa? Sasa ni machaguo yetu sisi tunachagua. Tunachagua kipi? Mungu anasema nakushauri chagua uzima. Kwa hiyo hapa kwenye machaguo hata Mungu haingilii kati. Hapa kwenye machaguo Mungu akija anashauri na kushauri chagua hiki. Kwa mashauri ya Mungu ni kwamba tuchague uzima, tuchague kwenda mbinguni, tusichague kwenda jehanamu ya moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kama ndivyo unapata ufahamu wa kusema mbele yangu pana uzima na mauti. Pana uzima maana yake pana mbingu, pana mauti maana yake pana jehanamu ya moto. Kwa hiyo sasa nahitaji kufanya machaguo yangu nikiwa hai, nikiwa ninaishi leo tunapozungumza. Sawa? Leo tunapozungumza kwamba nifanye machaguo sahihi, kwa sababu safari ya mbinguni sio ya uzoefu. Safari ya mbinguni ni ya sasa hivi, sio ya leo, ya sasa hivi. Sawa?
Amen.
Anaweza akaishi mtu na Yesu asubuhi, lakini ikifika saa 8:30 akaachana na Yesu. Anaweza akakaa mtu kanisani kwa miaka mingi kabla ya kukata roho akaachana na Yesu. Ni safari ya sasa hivi, haina uzoefu. Amen.
Amen.
Haina nini? Uzoefu. Kwamba mimi nimekaa sana, sisi ndo tuliofanya, sisi ndo tulioanzisha, sisi ndo waasisi. Haina hicho kitu. Nitakapokuja nitaikuta imani, Biblia inasema. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii mbingu mpya tunayosema ni kitu gani? Hii mbingu mpya na nchi mpya tunayosema ni makao, ni mahali ambapo Yesu Kristo ameenda kuandalia watu ili apate nafasi ya kukaa nao hapo. Mbingu mpya ni nini sasa na nchi mpya ni nini? Ni mahali au ni makao ambayo Yesu Kristo amekwenda kuandaa ili alipo yeye na sisi tuwepo. Yohana Mtakatifu sura 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Yohana Mtakatifu 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Yohana Mtakatifu 14, Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndio. Ndio.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msifadhaike mioyoni mwenu. Ile andiko hata jana tumelisoma. Msifadhaike, msije mkakata tamaa. Sawa?
Amen.
Msije mkavunjwa moyo. Sawa? Kwa nini Yesu alikuwa anasema hivi na wanafunzi? Alikuwa anajua kuna sehemu au watu wanaenda kupitia, kuna mazingira au watu wanaenda kupita. Yesu alijua hawa jamaa kuna msimu watapita ambao nisipozungumza nao mapema watakata tamaa. Sawa? Alijua hawa watu Kuna zamu watachunwa ngozi zao. Alijua kuna zamu hawa watu watakuwa wanakatwa vichwa. Alijua watu kuna zamu watasulubishwa misalabani. Alijua kuna watu atachukuliwa mmoja atachemshwa kwenye pipa la mafuta. Nisipozungumza naye vizuri huyu jamaa, siku ya kutupwa kwenye lile pipa la mafuta, huyu jamaa atasema Mungu hayuko pamoja na mimi. Sawa?
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kipimo cha wokovu kwenye kizazi chetu unapimwa kama wokovu ni mahali pa kwenda kurelax. Sawa? Wokovu ni mahali ambapo tukishaokoka tukampa Yesu maisha yetu, basi tumepata starehe. Starehe haiko hapa. Sawa?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama watu wa Mungu wamekufundisha vizuri, ngoja leo nikufundishe vibaya kidogo. Sawa? Starehe haiko hapa. Hapa Biblia inasema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo.
Mm.
Sawa? Mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi mtashinda. Sawa? Hapa sio mahali pa mapumziko. Hii ni njia ya kupitia. Wewe ni shahidi. Yaani leo ukifurahi umepata mtoto, kesho unalia umepoteza mtoto. Unakumbuka?
Mm.
Leo Yesu ni Bwana, ninaoa, ninaolewa. Kesho Yesu alikuwa wapi wakati mume wangu anapata ajali? Sawa? Na hivi vitu vinatokea kwa muda mfupi sana. Hivi vitu havina muda mrefu, vina muda mfupi sana. Yaani ninapata neema leo, napata kazi, baada ya miaka 7 nafukuzwa kazi. Napata mtaji, naanzisha biashara, baada ya miaka 6 ile duka langu linaungua pale sokoni. Yesu anasema utakapopitia zamu hizo na misimu hiyo usifadhaike.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ukipoteza mume, ukipoteza mke, ukipoteza baba, ukapoteza mama, usifadhaike. Anasema hivi, ninakwenda kuandaa sehemu. Nikimaliza kuandaa nitakuja kukuchukua. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Zamu hii Yesu anaifundisha, anasema ukitaka kunifuata ujikane mwenyewe. Anasema ujisahau. Kujikana, Biblia ya Kiingereza inasema you have to forget yourself. Lazima ujisahau, ujisahau. Umewahi kujisahau? Nyinyi hamjawahi kujisahau nyinyi. Sawa, hujala alafu umejisahau kama mmeshakula tayari. Yaani unajua kujisahau? Yaani kujisahau. Yaani una njaa alafu unajisahau kama una njaa, yani kama vile umekula hivi lakini hujala. Ya Kiingereza, ya Kiswahili inasema ajikatae. Ya Kiingereza inasema hajisahau. Yaani ninahitaji maisha bora lakini najifanya kama siyahitaji hivi.
Mm.
Sawa?
Amen.
Huku ndo kujisahau.
Mm.
Sawa?
Mm.
Nahitaji na mimi niheshimike lakini najifanya kama vile sihitaji heshima hivi. Anasema mtu akitaka kunifuata ajisahau mwenyewe, alafu abebe mateso yake, abebe msalaba wake siku zote anifuate. Safari hii sio rahisi kama vile ambavyo tunafundishana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani safari kuingia pale mbinguni. Sawa? Mmoja alipata neema ya kwenda mbinguni, anashuhudia. Yaani huyu mmoja akachukuliwa, anaenda pale anakuta kuna mtu amekufa huko duniani, kumbe amebahatika kuingia mbinguni. Anashangaa na garagara kule. Anasema I have made it, I have made it. Ana furaha kubwa. Yaani badala ya kwenda kumuona Yesu, yeye anagaragara pale anafurahi, nimefanikisha, nimefanikisha. Kwa nini? Haikuwa rahisi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haikuwa rahisi. Na hata hivi ninapofundisha hapa, kuingia mbingu mpya na nchi mpya sio rahisi. Sawa? Hivi ninaposimama nafundisha hapa, habari ya kuingia mbinguni sio jambo jepesi kama vile ambavyo tumejaribu kulirahisisha na kulifanya. Yaani kila mtumishi akisimama anajaribu kututazamisha ni rahisi, tunaingia kwa neema, tunaingia kwa neema. Neema tuliyoipata ni ya kuokoka. Hiyo ndio neema tuliyopata. Lakini kuingia pale Biblia inasema toka enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka. Umewahi kusoma hapo? Mbona hapa semi unapatikana kwa neema, wenye neema mpaka sasa wameshauteka. Haisemi hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Inasema kwa nini? Kwa nguvu. Sawa? Kwa kujisahau. Sawa? Naenda kuandaa makao. Yesu anazungumza na wanafunzi, msije mkafadhaika. Petro, zamu ya kusulubiwa usije ukafadhaika. Sawa? Zamu ya kukataliwa usije ukafadhaika. Watu watakaposema wewe ni msanii, wewe hujaokoka, sisi tunakujua, usije ukafadhaika. Kwa nini? Kwa sababu kwenda pale lazima ujisahau. Sawa?
Amen.
Lazima mtu asahau fashion za hii dunia. Lazima mtu asahau mitindo ya hii dunia. Jamani, tukianza kufundishana hapa fashion za hii dunia, watu wote wanakutolea macho. Wanasema huyu alitakiwa aokokage miaka ya 80. Sawa? Yaani leo tukifundishana vitu kanisani, kuna watu wanasema kwa kizazi hiki wewe huwezi kuwa mchungaji. Ungechunga miaka ya 70 sawa. Lakini Mungu anajisazia masazo katika vizazi vyote. Mungu anajisazia masazo.
Amen.
Hata kama watu wote wakigeuka, Mungu hawezi kukosa mtu.
Amen.
Hawezi kukosa.
Amen.
Watu wote watageuka, lakini Bwana atajipatia shahidi mmoja wa haki.
Mm.
Sawa?
Amen.
Watu wa Mungu, dunia nzima imewahi kugeuka. Alisimama Nuhu peke yake. Nuhu, Biblia inasema shahidi wa haki. Sawa? Sio makanisa yote, dunia yote iliwahi kuhasi, dunia yote.
Amen.
Lakini Nuhu akasema hizi hapana. Yaani watu wote wanasema hii sawa, Nuhu anasema hii hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, msifadhaike, nimekwenda kuandaa makao, nimeenda kuandaa mahali ambapo nataka nije nikae na ninyi. Nimeenda kuandaa sehemu, kwa sababu kama vile ambavyo anaweza akatoka mtu ni bwana harusi, lazima andae sehemu ya kumweka bibi harusi. Sasa mnaelewa? Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani bibi harusi anapokuja, yeye anasikiliza huyu baba, huyu kaka ananipeleka wapi? Sawa?
Amen.
Ni kazi ya bwana harusi kumwandalia bibi harusi. Ni kazi ya Yesu Kristo kuliandalia kanisa.
Amen.
Sawa?
Amen.
Yesu ni bwana harusi, kanisa ni bibi harusi. Sawa, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Yesu kama bwana harusi ametoka duniani, ameenda kuandaa makao. Sasa wakati ameenda kuandaa makao, Biblia inasema hivi, wewe bibi harusi, mimi bibi harusi, kuna zaa, kuna msimu nitakata tamaa, nitakatishwa tamaa, nitavunjwa moyo. Anasema hivi, usivunjike moyo. Sawa? Usikate tamaa. Sawa? Asikuvunje moyo mtu, usijivunje moyo mwenyewe. Sawa?
Amen.
Kuna wengine anafika tu sehemu anajivunja tu moyo, anajikatisha tamaa mwenyewe. Mimi naona siwezi. Nani kakwambia huwezi? Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaenda kuandaa makao, nikimaliza ninakuja kuwachukua. Jana nikafundisha nikasema, anakujaje kutuchukua? Iko zao, watu wanakufa. Sawa? Ukisikia fulani ametutoka, maana yake amechukuliwa, ametwaliwa yule mtu. Sasa wako watu huku wanabaki wanasema, unajua alikuwa binti mdogo, unajua alikuwa kijana mdogo. Kwa kweli Yesu alikufaga rafiki yangu siku moja, unakumbuka? Siku zile tupo kanisani kule tunasali, alivyokufa mchungaji akanipa kazi ya kusimamia msiba. Sawa? Wakati amekufa rafiki yangu, waombaji wameshika mashavu. Yesu hajatutendea haki, kijana mdogo, mdogo tu. Nikauliza, alikuwa na miaka mingapi huyu? 35 tu. Nilipowauliza walihisi natafuta historia ya marehemu. Sasa mimi nilikuwa nasimamia msiba. Alikuwa na miaka mingapi? 35. Alimzidi hadi Yesu. Yesu amekufa na miaka 35 na nusu, huyo anamzidi hadi Yesu. Ina maana wewe haikuumi kabisa eh? Sio eh? Bwana asifiwe.
Watu wa Mungu, hatuna garanti, hatuna hakikisho ya kwamba nitaishi miaka 70. Yaani watu wa Mungu, hiki kitu hakijaandikwa. Makunjo umezaliwa utaishi miaka 80, hakijaandikwa hiki kitu. Naweza nikaishi 120, naweza nikaishi 20. Sawa?
Amen.
Na kama sina hilo hakikisho, maana yake nikiondoka leo zamu yangu imeisha. Zamu yangu imeisha. Ni sisi tu tunapata zamu. Eti Mungu ulisema kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu. Wengine hapa siku zetu zilishaongezeka tayari. Usituone hivi. Zilishaongezeka. Hawaelewi. Hawaelewi. Kuna mtu siku ile mimba ilitungwa, mimba ikaharibika. Umewahi kumfikiria huyo? Umewahi kumfikiria yule? Kuna mtu alizaliwa siku ile ile wakati anazaliwa akafa. Umeelewa? Kuna mtu ameishi miaka 5 akafa. Nenda makaburini kaangalie leo. Ukisema vibao kuzaliwa mwaka 2023 kufa 2024. Wewe leo una sababu ya kusema siku zangu hazijaongezeka? Unayo sababu? Yule mwenzako amezaliwa 2023 tarehe 6 mwezi wa 6, amekufa 2024 tarehe 6 mwezi wa 6. Maana yake ameishi mwaka mmoja. Wewe kisa cha kuishi miaka 20 halafu unasema siku zinaongezeka, una matatizo gani? Zishaongezeka tayari. Mnaelewa?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu ndio, lakini baada ya muda fulani zitakoma. Wakati zinakoma, alafu angalia ilivyo vizuri. Biblia inasema hivi, tazama jinsi gani ilivyo vyema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa moja. Yesu Kristo anatamani akae na mimi. Umeelewa? Yesu Kristo anatamani akae na wewe. Yesu akikupenda sana, anaweza akakuua kabla wakati wako. Yesu asifiwe. Kuna wengine wakifaga wanasema huyu jamaa Yesu amempenda sana. Ila waliobaki hawajui kama Yesu amempenda sana. Wanasema kama ndio hivyo Yesu, mimi na wewe tusijuane tena. Mmoja akampenda mke wake huko, alafu unafarakana naye. Kisa ni nini? Haujaelewa vizuri eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaenda kuandaa makao, nikimaliza na kuja kuwachukua. Yaani angalia Bwana Yesu Kristo gharama aliyolipa. Alilipa gharama ili alizae kanisa. Watu wa Mungu, wakati Mungu anataka kumleta Eva, alimlaza Adamu usingizi. Unakumbuka eh?
Amen.
Alipolala usingizi akanyofoa ubavu mmoja. Alafu Adamu anapozinduka anasema, huyu hafanani na simba huyu. Huyu ni tofauti na swala. Unajua wakati analala usingizi alikuwa kwenye zoezi la kutoa majina, mnakumbuka? Alitoa, akatoa, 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 wewe sisimizi, wewe tembo, wewe twiga, wewe simba, wewe pundamilia, wewe ni nini chawa, wewe ni nini. Yaani hakuchanganya majina, yaani hakuna viumbe, ni sisi tu hatujui majina yake, lakini kila kiumbe kina jina lake. Alitoa Adamu. Kwa anapolala usingizi, yuko kwenye zoezi la kutoa majina. Anapozinduka anaona, huyu sijampa jina, lakini hafanani na tembo, hafanani na sisimizi, huyu anafanana na mimi. Sawa?
Amen.
Huyu ataitwa mwanamke. Nataka kusema kabla mwanamke hajatolewa alilala kwanza usingizi mwanaume. Kabla kanisa halijazaliwa Yesu alikufa kwanza.
Amen.
Sawa watu wa Mungu.
Amen.
Yesu wakati anakufa msalabani alikuwa anataka alizae kanisa. Yaani ule usingizi wa siku tatu wa Yesu ulikuwa lengo lake ni kulizaa kanisa. Alipolizaa kanisa, maana alikuja kuposa. Alikuja kuposa, anasubiria harusi ya mwana kondoo pale. Pana karamu ya mwana kondoo pale mbinguni. Sawa?
Amen.
Watu wakichumbiwa wana namna ambavyo wanaanza kuishi. Umeelewa?
Amen.
Na wanaanza hadi kuuliza, wewe mwenzangu unapendelea nini? Nataka nikipiga tu simu upokee. Nyinyi wengine hamjachumbiwa mwelewe. Sawa? Wale waliochumbiana wanajua. Yaani upigiwe simu, yaani wanapopigianaga simu, yaani ni kana kwamba vile, yaani wewe simu iko hapa. Sio? Iko hapa. Halo. Ikichelewa tu kupokelewa, mbona upokee?
Nimewahi kukaa na kaka mmoja anampigia simu mchumba wake huko. Yaani eti na mara tu nashangaa anapewa simu. Aya, huyo hapa ongea naye. Huyo hapa ongea naye. Halo? Ah, za huko. Sielewi chochote kinachoendelea. Salama salama. Huyu anarudi anapokea, hey, sasa uniamini, umeona wewe ni mwanamke huyu. Mungu wangu. Mimi ndo nilikuwa nadhibitisha.